Ndio hata ndio ikafanya hata mimi. Ndio ikafanya hata mimi.
So guys, mama wetu ameweza kufika and leo nampigia simu ananiambia, wewe unajua that's why sichukui simu zako. I'm busy, I'm busy, please. Nikamwambia, nikamuuliza kama anaweza nimpe dakika ngapi aweze kuwa amefika hapa tena. Sasa akaniambia nakuja juu yako, juu ingekuwa ni mtu mwingine haki singefika hapo. So ameweza kufika, so nataka asikie bona, yani mwenye amemtafuta ni huyu. Junior ameinsist sana nifanye nini? Ni mpigie simu akamwongee. So mwenye amekuita hapa ni mzee wako.
Hata ungeniambia nakuja hapa hata singekuja. Singedhubutu. Singedhubutu kukuja hapa.
Kwa nini?
Sasa huyu mzee tunaongea nini? Mtoto ni mtoto, ni wa kuelewa. Huyu mzee hafai kuongeleshwa hata. Anataka kusema nini sasa?
Msikize. Wamekosa kusikizana msichana. Sijui msichana kwenye ameenda.
Ah. Ni hao.
Okay, mimi ndio nimesema ukaitwa na Annita. Sababu huyu msichana wetu alikuwa ametuita hapa. Akasema ati anataka kuniomba msamaha, lakini kwa tabia zake na vile alifanya, mimi singemsikiza.
Mimi sitaki stori zako na msichana wangu. Wewe umeniita hapa kufanya nini?
Ni mtoto.
Umeniita kufanya nini wewe mwenyewe? Wacha kuwekelea mtoto wangu juu mimi nishajua kitu yenye mmekuwa mkifanya. So can you go straight to the point?
Okay, unajua huwezi enda direct and straight to the point, sababu nataka nikwambie the genesis of the whole story. Hata mimi nikuitwa nimeitwa vile umeitwa na Annita.
Na kama sitaki kusikiza hizo story, juu mimi hazinifurahishi hata kidogo, zinaniumiza. The more unanipea story, the more inaniumiza. So what is the need mimi nisikize?
Okay, naomba tu ukanisikize. Sababu oh, errors is to human.
Huh?
Errors is to human. Nilifanya makosa.
Now you are admitting it.
Na sasa ile makosa ambayo nilifanya ndio nilifanya nikajua wewe ndiye bibi yangu. Sina bibi ingine na sina mtu ingine. Ni wewe tu peke yako. Ndio sasa mimi nikasema hapana, wacha nikuite nikuombe msamaha. The main agenda here ni kuomba msamaha. The main thing ni kukuomba msamaha.
Unaomba msamaha juu ya nini?
Okay, first of all,
Unaomba msamaha juu ya kulala na msichana wangu ama unaomba msamaha juu ya nini?
chenye kinafanya niombe msamaha ni hiyo kitu yenye alisema, oh, nimelala na yeye,
Of which you knew what you were doing.
ameniambukiza ugonjwa.
Lakini mimi namwambia hapo kwa ugonjwa, mimi sioni msichana kama akona ugonjwa. Juu venye anakaa ni kama mtu normal. Mimi naona kama anadanganya kama akona ugonjwa. Ama muona reaction yake aje?
And kwani what?
Okay, nowadays, wacha nikwambie Annita, nowadays huwezi jua mtu ni mgonjwa ama si mgonjwa.
Unajua ugonjwa, mimi saa hii nigojeka sijui saa hii naweza kuwa wapi.
Itategemea. Unajua itategemea na chenye huyu msichana wetu ni msichana ambaye ni courageous sana. Unaona tabia zenye anafanya. Naogopi kitu kwa hii dunia. Imefika tu mahali unakaa kwa nyumba unaona spidi zenye zinafanya huyu msichana. Sijui hata zinamuelekeza wapi. So kusema ati hana ugonjwa out of kuangalia na macho, huwezi jua. Mimi mwenyewe nimeita bibi yangu nimwambie mimi mwenyewe nishaenda kwa test na nikajikuta mimi sina. I've gone to a test almost 3 times na nikakuta mimi niko negative. Lakini yeye kwenye yako mimi sijui. Mimi naishi peke yangu. Na wakati naishi peke yangu nimejuta. Na nikajuta mambo ya kutembea hapa na hapa, kufanya hivi na hivi na kufanya yale na yale, na sitaki hivyo tena. Ndio nimefanya nikasema hapana, wacha Annita niitie bibi yangu.
Hapana.
Mimi nataka kuomba msamaha. Niombe msamaha kwa hiyo yote. Binadamu ni binadamu.
Hapana.
Na ndio nimesema errors is human. Kila mtu anaweza fanya makosa. Hata wewe mwenyewe nimekusamehea. Hebu kumbuka hata wewe
Unanisamehea nini?
umekuwa ukilala nje.
Nikilala nje, ushajiuliza nini nafanyanga hiyo nje?
Okay, umekuwa saa yote ni makelele.
Most of the time niko kazi, naweza enda hata night shift. Ama ni mwenyewe nimechoka kukaa nyumbani naenda nafanya mimi one thing, hakuna venye nitatoka niende nyumbani, najua niko na boma. Mwanamke ni mwanamke, una boma utatoka nje.
Ndio hiyo. Kuna kazi ambayo unaweza enda night shift na mimi najua kabisa umeenda job.
Na si nimeenda kazini.
Lakini huwezi kuniambia ulitoka leo asubuhi utakuja kesho asubuhi, na hata huku niambia Kuna mtu unasimamia kwa kazi yenu. Sasa unajua ile kukosa kuniambia, hatukuwa tunaongea. Eh?
Communication is the key, sawa. Sikuwa naongea, siwezi kataa.
Naona sasa hii
But that doesn't give you any reason for sleeping with my daughter. Mi kwanza hapo kwa kulala na msichana wangu hapo ndo bado nimekasirika na bado sijaelewa mbona ufanye kitu kama hiyo.
okay, naomba unisamehe sababu hata yeye mwenyewe nishakuwa nikimkemea. Ni vile sikuwa nimekuambia.
Hapo hakuna makosa iko hapo.
Yeye ndiye alikuja akafanya, akaniseduce, of which na nimesema hapa.
You are whole man. Uko na miaka ngapi kusedusiwa na msichana mdogo kama huyo? Kwani una hakuna stories za tired.
No, I was tired.
On top of that, wewe unajua vizuri wewe ni baba. You are a father, right?
Exactly.
Uko na ile rule ya kuambia mtoto wako hapana. Wewe kwanza hiyo ni tabia mbaya, unafaa unamkanya na unamwambia hiyo ni kitu ifai na unamwambia you are not even supposed, hata hamfai kuwa in a relationship, yani romantically.
Okay, haikuwa mimi na yeye.
You are not supposed. Uchovu, hiyo ulevi yako kwanza ndio inafanya unafanya tabia kama hizo za kiholelaholela, tabia mbaya mbaya hizo.
Na ndio nimeikuita saa hii sababu nataka kuiacha.
Lakini hakuna stori za ulevi, hakuna stori za ulevi.
I just want to follow your footstep. Nataka kufollow kanisa, niingie kwa kanisa, hiyo maneno.
Hapana. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi nimewambia kwanza nashindanga nimewatetesha nyinyi wote wawili mwende kanisa, hamtaki.
Okay, kwa saa hii
Hawataki kwenda.
Hawataki hawa watu.
kwa saa hii mimi mwenyewe, wachana sasa na maisha yake. Mimi kwa saa hii
Unaongea hivyo na hiyo ni damu yako. Unajua pia wewe unajua bado umesahau pale ule bado ni mtoto wako ule amebeba damu yako.
ni mtoto wangu, lakini tabia zenye amenifanya saa hii nimemkana mpaka ndio hiyo, haina shida, lakini haina shida.
Hata umkane aje bado damu ni ile ile.
Maana ya mtoto tutakuja kuongea tukirudi kwa nyumba. So na kuomba wewe urudi nyumbani, urudi kwa nyumba.
Yetu mimi unataka tuongee nini? Mimi.
Naomba msamaha, naomba unisamehe. Sasa sijui ile kitu kingine naweza.
And if mimi msamaha, mimi bado hujaniambia what are you apologizing for specifically, for sleeping with my daughter ama for doing those reckless behavior?
Yeah, I did it.
Na ukiona ukifanya hivyo na msichana wangu, that means you have been doing outside there. Huwezi kuwa umeanza practice na
No,
But anamkana, amemkana.
msichana wangu tu hivyo. Mbona unakana msichana?
I have not done it willingly. Si ati
Hakuna kitu kama hiyo.
Amesema ni ulevi.
Acha kuwekelea ulevi.
Ati mtoto ndiye anamseduce.
amekuja kwa hiyo kitanda yenyewe wewe mwenyewe unakataa kuilala.
Hiyo kitanda mi natoka usiku naenda night shift kufanya kazi ndo ni make sure familia yangu it is financially stable.
Yeye ndio alikuja akaingia.
If you are not doing that, I'll make sure mi naenda kazi kufanya. Yani wewe you cannot even be patient enough.
Okay, hebu sasa nikuulize.
Huh? You cannot be patient enough because of hizi raha za dunia.
Okay. Hebu nikuulize, mimi mwenyewe ndiye nimekuita.
Yes.
Mimi mwenyewe ndiye nikufanya Anita atumie pesa zake ili akupigie simu akutafute kwenye huko. Haina shida. Na kuomba nisamehe.
What are you apologizing for? For No, you have to specifically say kunikosea mimi, ngoja, kunikosea mimi ka bibi kama mwanamke, juu hiyo umenikosea sana bebewe.
For that. About pregnancy, siwezi kubali. Ehe.
Ama una apologize juu ya kuimpregnate mtoto wangu, ama una apologize juu ya kulala na yeye, ama what are you apologizing for?
Mimi nasema hivi, mambo ya pregnancy hiyo sijui mpaka mtoto azaliwe, tumpeleke DNA tukajue mtoto ni wa nani.
Huwezi ukaa na ule mtoto bado ako kwa tumbo, si ndio?
Ndio hiyo sasa, siwezi kubali ati nikasema mtoto ni wangu ama mtoto si wangu. Ile kitu mimi naomba tu ni msamaha kwanza kwako wewe kwanza.
Sasa first of all unakaa na mtoto na hiyo ni damu yako, sawa?
Ehe.
Alafu unasema hadi azaliwe. Let me tell you one thing, huyo mtoto bado ako kwani atazaliwa aje? You have to cater for that kid. Juu ule mtoto ako innocent, right?
Hebu nisikize, huyu msichana wetu alituambia aje? Mimi na yeye alisema aje? Yeye ako na boyfriend.
Hata kama ako na boyfriend, the same time
Akasema ako na boyfriend, ako anaitwa
Ako
alala na
Frank,
na mimba yake.
wewe.
anaitwa Frank. Sasa hatujui, mimi sijui kama ni yangu ama ni
Inaonekana you are still jealous about that Frank, by the way.
Me I'm not jealous.
If you're not jealous, why do you still insist on that man?
No, nakuelezea ili usiweze kuni excuse, oh mtoto ni wako, oh mtoto ni wako, mtoto ni wako.
Hapana. Okay, me I'm not accusing because the girl said hajui ni ya nani.
Ndio hiyo sasa.
Sawa. Na sasa there is no way you will say you are not utakana ule mtoto juu hujui mimba kama ni yako. Watu tunataka kujua after amezaliwa. Kwani atazaliwa aje? Ule mtoto ako pale innocent, anafaa kukula. Unafaa ushughulikie msichana wako, umake sure amekula ule mtoto ametoka kwa ile tumbo hata kama si wako. That is still a responsibility as a father.
Okay, hiyo exactly. Huyo msichana ni she is our daughter.
Yes, katai.
Sijakataa. Sijakataa.
Na hiyo yote tutashughulikia.
Mhm.
Lakini hii maneno ati mimi nishughulikia nikiwa peke yangu, wewe utamshughulikia peke yako. Maybe hata hiyo maybe hiyo kijana bado anamshughulikia. Huyu msichana by the way, hiyo pesa yote atapeleka wapi?
Ah, leave alone na achana na pesa.
Unless sasa mimi na wewe tukuja pamoja tujue vile tunamfanyia.
Wachana na pesa. Don't include pesa kwa hii story.
Eh? So hii maneno ati wewe unaweza mshughulikia. Sababu akikuja kwako you are going to sympathize with her as a mother. Akuja kwangu na yeye ni sympathize na yeye kama msichana wangu. Akuwe anaenda kwa huyo kijana.
But unajua vizuri saizi hamuna ile bond ya ati father daughter.
So unakuomba.
Saizi mko na another bond. You have another third bond there. A third party.
Of the wife.
So yes, so hakuna vile utaniambia ati you'll still come and bond as daughter and father. No, there's another bond there.
Okay, mimi ndio nakwambia hivi. Mimi nisamehe.
And that is a very uncomfortable environment for me, by the way.
Unaona mimi ndiye nimepiga simu, nimesema upigiwe simu kuja hapa.
Mhm. Mhm.
Nikuombe msamaha.
Mhm. Kwa kufanya nini? Mi bado hujaniambia.
Kwa hiyo, lakini kwa mtoto kwa
Kwa?
Kwa kufanya nini? Mbona usemi? Apologizing for what?
si hiyo maneno ya kulala na yeye, of which it was not my wish, it was her wish.
Now you are admitting it.
It was not my wish.
But let me tell you, ile siku ya kwanza umeenda kumkula kuwa mlevi. Bado you still went back there. Did you not? So ulirudi hapo tena?
No,
Na huwezi niambia kila time ulikuwa ati huko sober.
I told you and I'm telling her. Naambia huyu msichana, she used to take advantage when it is twice, it is twice. Na amefanya anateka.
Ai, hamwezi kuwa mmelala mara mbili, wacha kudanganya. Can you be honest and very frank now? Ah ah.
I'm honest, I'm very frank. Hata kama utamuuliza
There's no way umelala na huyo msichana mara mbili to an extent. Hiyo kulala mara mbili, she's very comfortable with you hadi mnashikana mnaenda kulala kwa gari huko uchi. No. So for someone to gain such kind of confidence kukufanyia vitu kama hizo, that means ni kitu
Almost 6
okay,
mmezoea, si ndio? Si ndio?
months, 3 months, eh?
Ni kitu amezoea kufanya.
Wacha niseme hapa, wacha niseme hapa, imekuwa twice, lakini huyo msichana to an
Not twice.
Hakuna twice, you are lying.
extent, to an extent ya kukuja kunitafuta kwa gari huko, amekuja sababu amekuwa akiona ninampatia do.
But unajua huyu ndivyo amue kutafuta Senior Dave, si ati alikuwa ameona umechange siku mbili kwa nyumba.
No.
Nilikuwa nimekosa kwa nyumba.
Ni kitu alikuwa ameona for a month.
Yeah, lakini mimi na msichana
Na you people you've been talking behind my back, hata sijui huwa mna converse hadi mambo na pesa. Na nashangaa, huyu msichana mimi hakuna siku nimemwambia ameniambia sina hii nikakosa kumpea. Unajua I'm wondering venye anakuja anakuambia umpe, nipe daddy sina pesa. Kwani am I not working?
ni, okay, you are working, you are working, but you have gone to an extent of harassing her.
Yes, am I siwezi mpea pesa?
That's why she is coming to me.
Harassing how? How?
I don't know which kind of harass you are giving to her in that house.
How?
That is why she is coming to me.
Umesema anakujanga, no, umesema anakujanga kwako anakuambia baby, mom, ah sorry, daddy, sina hii personal things, right?
Ananiambia dad, sina hii. Dad, tunataka kwenda mahali. Ya nampatia do.
Of which kama mzazi mimi najua ni mwanamke huyu anataka pesa fulani fulani, si ndio?
Na unajua
Personal kama msichana I know she needs, na mimi I'll provide that, na mimi I always do.
yeah, exactly. You see? You see, unaona sasa huyu msichana amekuwa akitake advantage, anakuja kwangu ananiomba do, alafu anakuja kwako anakuomba do. Na lakini mimi na wewe kwa nyumba hatukai poa. Kila Hmm?
Hata kama hatukai poa, that is none of her business. About us, mambo yetu ya romantically, that is out of her business.
Na sasa
To an extent wewe umeamua because it is a problem between me and you, ukaamua sasa acha involve hadi msichana.
yeah, na ndio hiyo no.
Yes.
Yes, she went to an extent and see that dad na mom hawasikizani.
Yes, and from the word go, and from the word go, the time alikuseduce, that is the same time ungeka hiyo boundary na useme
I'm going to seduce dad.
Yeah.
no, I'm a father.
No, I put boundary for quite some time.
If you did, but why is she?
But I was even fearing.
Haingefika hapo.
I was even fearing to tell you as my wife.
Hapana, haingefika hapo.
I was even fear because me and you, we had disagreement.
Why not? Why not? Hata kama mali mtoto ameingililia hapo, tunakaa tunasikizana, tunaamua.
Eh? No, na mimi nikaanza nikaona hii nikiambia bibi yangu italeta shida.
Hata ilete shida, hata ilete shida, hata ilete shida aje, nitakaa nisikize juu this is about my family, right?
So nikakata
Nani anaweza taka kuona boma yake ikiharibika?
Uh-uh.
Hata kama nikukasirika, utakasirika and you have to make a decision at the end of it.
Okay, sasa nimeisemea hapa.
Hata ndivyo nilikuwa nataka uniambie mama.
Yes.
Huyu mtoto, huyu ndiye baba yake Lil kuzaa.
Ni babake, huyu ni babake.
Kuzaa.
Kuzaa.
Na mbona ikafika hiyo point ya yani au ati anasema anasedusiwa na mtoto hao?
Ndio hiyo ndo nashangaa pia mimi namwambia wewe ni babake, si ndio? She is your daughter.
Sijakataa.
From the word go she is seducing you.
Exactly.
Mimi najua mwanaume yeyote ama anyone, definitely you put a stop to that immediately.
Yes. It was, let me tell you,
Hata kama umechoka.
I'm saying ilikuwa twice.
Hata umechoka na you have that energy to
Anasema ilikuwa twice. The first very day she took advantage, akajua mama yuko na dad, anaonekana dad anateswa na mama sana.
Ah, ah.
So vile anasema mi sijui kwa mind yake by then, lakini akaona tu wewe vile una behave kwa hao.
But pia wewe you are an easy go. She seduced you and you went down into the trap, ama?
No, you know it was a night, there is no power, I had no phone.
Auction. Ah, ah, wacha kuniambia kuna kwani simu nitamsimamisha?
Huh? Na, so I thought, and let me tell you one thing, hata wakati namuongelesha tukiwa kwa hiyo kitanda, nikajisikia tu hivi naongea, yeye hataki kuongea.
Kwani simu nitamsimamisha kuacha kuseduce?
I came to know she was the one in the morning.
In the morning after everything was done. No.
So ndio
Huyu
Hata wewe uko na
nakuomba.
anaekelea
hadi wewe uko na kashida.
So na
pombe, ako na shida yake.
Hata wewe uko na kashida pia wewe.
ndio hiyo hiyo shida yote niko nayo inaweza patwa na mtu yoyote, hata wewe mwenyewe
Hakuna, that is abnormality.
Hii ni mashida ya
usi
Hiyo ni mashida ya kujekelea.
kujiwekelea.
Wewe ni baba.
Ah, ndio hiyo.
Wewe ni mzazi.
Lakini sasa nakuomba msamaha, turudi kwa nyumba, tujue vile tutafanya huyu msichana.
Mimi siwezi rudi na wewe.
Huyu msichana saa hii ni msichana wetu, mimi na wewe, na ako pregnant.
Mi hakuna. Ah ah. Mimi sikiza. She's my daughter na I never abandon, sitamwabandon.
Urudi
Mimi I will listen to her.
na kuomba tu.
Nitamsikiza. Sikia. Mimi unamkana, so umemkana.
Ya, nimemwambia mimi sitaki maneno yake.
Sio? I'm even sure you don't even want to know where she lives, if she's eating. You even don't want to know about that innocent kid.
I don't
Wewe unasema azaliwe kwanza. That is so inhuman.
exactly.
Before azaliwe atakuwa akikula nini?
Yeah, atakuwa anakula nini?
Yeye ndiye anajua. Wacha aenda
Sasa unamwachia aje?
Anajua aje? Unamwachia aje?
That is still like, you see now you're still, you see?
aende huko hiyo Frank.
Frank mwenye hata wewe hujui.
Hata mimi sijui hiyo Frank, lakini yeye alisema hivyo.
Na ndio nasema wewe unatuma mtoto wako kwa Frank mwenye hata wewe hujui.
Mwenye hata hujui.
And then aende akafanyiwa kitu mbaya huko utasema
Wewe ni bibi yangu. Wacha tuache kuongea mambo ya Frank na kwenye mtoto anakaa na chenye amekula.
We bado uko jealous na huyo Frank wewe.
For those days amekuwa akikula nini?
Ah ah.
Hebu kwanza mimi tusikizane na wewe, unisamehe.
Amekuwa kukula kwa nani?
Yeye ndiye anajua huyu msichana. Huyu msichana ni mkubwa.
Kwa marafiki hapa na
Aha.
Saizi una notice ni mkubwa.
pale.
Saizi unajua ni mkubwa.
Yeye ni mkubwa.
Na kama ni mkubwa from the word go, tu ungekana hizo vitu na umwambie kama yeye ni mwanamke, si mwanamke, si unaona yeye ni mwanamke ndio maana ukakaa naye ukalala naye, sio?
Kama Nakwambia na nasemea hapa, si kuraha na yeye kwa ile kujitakia. Si ile mwanamke unaenda unaongea na yeye unatafuta na yeye.
Ai, hakuna. That girl is very comfortable around you. Hakuna kitu kama hiyo. She's very comfortable.
Okay, wewe ni bibi yangu.
Yes, and I'm your wife and I'm very worried. Yani ungekuwa patient ile tu kidogo. Kwani nimeenda kazi hizo night shift. Huwezi ngoja juu ya raha dunia ama ni nini?
Ah, hata nilikuwa nimengoja.
Hata hiyo kuchoka, hiyo unasema umechoka, umelewa.
Hata nilikuwa nasikiza na kusikiza.
Unataka nikusikize aje mimi?
Nilikuwa nimevumilia na nimevumilia hiyo mashida yote kwa nyumba. Lakini mimi ili na nimevumilia.
Hadi hiyo kelele, hadi hiyo kelele, si nyinyi wote mnasema mnakwanga na kelele. Hiyo kelele nalalamika juu ya nini? Juu hizo tabia zenyu. Mwanzo hamtaki kwenda kanisa. Hamtaki hata kunisikiza. See what you are doing. How do you expect me to live in that house in peace? Lazima nitapiga kelele ama?
Okay, wewe kama
Ama nita vipi? Utakosa kupiga kelele?
wewe
Lazima upige kelele.
Lazima nipige kelele.
na kuomba msamaha. Wewe kama sasa bibi ya nyumba, umeamuaje? Hebu mimi mwenyewe nimekuita hapa kwa Annita.
Mimi venye nimeamua ni aje? The last time niliwapata huko kwa vicheka huko kwa malori, I said I'm out, right? I said I'm done. Since ni notice umeniambia you are not positive. Well, good for you. You are not positive. That is good for you. For the daughter bado sijajua. I'm actually, mbona usimpeleke hata yeye confirm? So nataka pia mimi nipeleke ni confirm, si ndio? Kama pia mimi niko na mimi najua sina. Definitely I know I don't have because I've not slept with you.
Aha.
I don't know for how long. I don't care. But sasa mpeleke ajue na wewe umejua, good for you. But mimi from the word go uliamua kwanza kulala na msichana wangu, that means pia you can still have the guts and sleep with another woman outside there, right?
Lakini naomba
Ah ah, mimi I'm not forgiving you.
na kuomba tu.
Hakuna, marriage yetu iliisha that time mwenye uliamua kufanya hivyo, because if you can do that with my own daughter in the same environment, that means pia unaweza fanya hivyo na my neighbor.
Annita, wewe ni mwanamke. Hebu jaribu kuongea na yeye. Aone haja ya kuishi kwa boma, kwa boma.
Mi sikatai, anaweza kukusamehea.
Muongeleshe.
But ujuu
Eh.
Ah ah.
kwani ni siku ngapi zimeisha kutoka hiyo siku? Ni siku ngapi?
Lakini sasa unajua hata kuishi anaishi kwenye anaishi mimi hata sijui.
Hapa naona hutaki kuona makosa yako.
Hapana, yeye bado hataki kuona makosa yake.
Nimeona chenye kinafanya nikamuita hapa.
Na kama umeona basi.
Mbona unakaa na time yenye msichana akiwa hapa akikwambia mambo zenye anakwambia. By the way, msichana anamwambia dad, si tulikuwa tunafanya. Kwani huko una enjoy? Unasikia dad tu anamwambia kwa enjoy nini? Anajifanya ajui.
Sasa si ndio maana nakwambia she's very comfortable with him.
Sasa Annita, huyu ni msichana wangu.
How comes naweza kubali nimwambie tunafanyaga hivyo tuendelee, siwezi hiyo maneno.
But in deep down
Na
Haujaambiwa umwambie muendelee, umeambiwa unakaa chini unamwambia is okay, but hiyo iliisha, ilikuwa ya kitambo.
ya kitambo.
na
Umemwambia sirudie kukuambia hivyo tena. So na maisha inaendelea. So
huu ni bibi yangu na wewe ndio umemuita Anita.
Ama pia hakuna venye utaitikia mtoto mdogo kama ya kubebea akili just because amekuseduce. Seduction, mwanaume unakataa, huu ni mtoto wako. Anakubebea akili aje sasa?
Hajanibebea akili, nakwambia
Amekubebea juu anakuseduce na unaingia box.
ali take advantage. Nakwambia ali take advantage.
Hata kama ni hiyo advantage, wewe akili yako na yake zinafanana, ni ndogo, yake ni ndogo sana. Wewe akifanya hivyo, wewe unafaa kuwa much, unafaa kuwa hadi more steps ahead.
Sijakataa hiyo yote. Na najua niko na dhambi. Najua nimekosea. Najua nimekukosea. Hata yeye kwake mwenyewe nimekosea.
Umenikosea sana.
Hata kwa Mungu nimekosea.
Na wewe umeharibu hiyo mboma kabisa. Sasa umeiharibu kabisa. Umeiharibu kabisa.
Lakini tunaweza rudi pamoja na tu hata
Hakuna, how do you want me to live in the same environment knowing mtoto wangu amebeba mimba ya bwanangu hapa and you want me to go in the same bed with you?
no. No, huyu mtoto kwanza tutangoja mtoto azaliwe.
Ah ah.
Tukirudi kwa nyumba tutajua vile tutaongea, tumsaidie, mimi tutamsaidia wewe na wewe, tukimsaidia mimi na wewe.
Mm-mm. Kumsaidia mimi sijakataa, nitamsaidia.
Mtoto akizaliwa ndio tutajua okay, mtoto si wangu, mtoto ni wa mtu mwingine through DNA.
But hakuna venye, hapana, wewe jeka kwa kiatu yangu, utakaje kwa boma moja yenye unajua ati ah, huyu bwanangu naenda naye kitanda? Eh, hapana. There's no I will sleep in that house comfortably knowing nakaa na mtoto, ako na mtoto wa bwanangu.
Sasa
No way.
wewe ndiye mama mwenye nyumba na tunakuona kwa hiyo nyumba kila wakati unaomba, kila wakati unaomba, unakimbia kwa kanisa.
Eh, mimi ndio mama. Eh, na naombeanga hii familia yangu sana, lakini sasa
Na mbona uwezi, mbona saa hii kwa saa hii tunakuomba na kuomba msamaha uwezi nisamehea?
ni juu kitu yenye mmenifanyia.
Hakuna makosa kubwa. Hakuna makosa kubwa kwa hii dunia.
Can you see?
Provided mtu amekuja.
Can you see the way you're talking like your daughter?
No, because I will never go back there again. What I just need is forgiveness.
No. Can you leave it? Unasikiza kitu unasema ati hakuna kitu makosa kubwa.
Makosa kubwa, lakini makosa kubwa mtu akikubali.
Yaani nyamuoni kama mmefanya kitu kubwa.
Mimi nimekubali.
umefanya kitu kidogo.
Kwangu ni makosa kubwa, lakini nimekuja kwako, natubu na nimejiongea.
Sasa unatubu. Mimi hata we mwenyewe unatubu, unafaa utubu kwa Mungu, si mali niko mimi.
Okay, nishatubu kwa Mungu.
Mimi hapana.
Kabla nikuite hapa nishatubu kwa Mungu. Kitu ya pili nimekuita na
Basi kama ongea na Mungu ungefaa kukana ule mtoto, ungefaa kumkana basi juu ile ni damu yako bado.
siwezi mtoto sijakana nikasema oh mtoto si wangu. Mimi nasema mtoto azaliwe, tumpeleke DNA. Mimi mwenyewe ndio nitapeleka mtoto DNA.
You're supposed to take care of that kid.
Kitu ya pili, mimi msichana wetu ndio nitachukua nitampeleka HIV test.
After that,
Ili tujue kama kama sio hivyo tumerudi kwa nyumba tukae kama familia.
but mi siwezi kaa pale kama familia because now nyinyi mko na third party between you people you are expecting.
Ha? Sasa ebu
Hakuna venye nitakaa pale kwa ile nyumba nikijua new people mna expect.
sasa wewe mama, tunakuona kwa nyumba kama mama wa kanisa.
Mimi
Kwa hiyo nyumba tunakuona.
na mimi nimeishi sana kuambia muingie katika, no maana hizi vitu zinawapata. No wonder these things are happening to you people.
Oh. Okay, wewe kama mama wa kanisa unafaa kwanza usikie msamaha wangu.
Mi nimekusikiza na umenivunja roho.
Unisikize.
By the way, one thing,
You just accept because I came, I just call Anita.
there's no way I'll expect.
I'm just telling Anita, you just forgive me. You forgive me for what I have done, for all that what has happened.
No, no, I'm very upset. No, mi hadi sijui nafanya nini hapa kukusikiza by the way.
Sababu naona no.
I'm wasting my own time and energy and I'm very tired by the way.
Exactly, but you need to forgive me. You ask, I'm just asking for forgiveness.
There's no way I'm going to forgive you. Because one thing I know, mistake itarudiwa tena. Juu ya nini?
Haiwezi rudi. Sababu ile kitu utafanya kwa hiyo nyumba, I'm just going to follow you.
No, listen. If you have the guts of sleeping,
I'm going to follow you to the church.
no. If you have the guts, if you have the guts to sleep with my daughter next door, that means pia hata neighbor yangu maybe atakuja kuseduce and the same thing atafanya tena, si ndio?
No, no, no.
You still fall for the same track.
Because I know if we come together again, what I know is that if we come together again, we are going to reconcile.
Hakuna.
Na tunaishi kwa boma kama bwana na bibi.
Hakuna reconciliation. Ona.
Tutaishi poa kwa hiyo nyumba.
I think I said it right the other time.
Na I'm just nakuhakikishia hizo mapombe, hiyo kulala nje, hiyo kutoka kwa nyumba, all those things, nakuomba.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Si siku ya kwanza nimeishi kukuambia achana na pombe. Ni mara yangu ya kwanza ama ya pili kukuambia achana na pombe? No, hausikiangi.
Nakuomba tu.
So that means hadi saizi hautanisikiza.
Anita, nakuomba, ongea na yeye. Ongea na yeye.
Mimi kuongea na yeye nimeongea kutosha.
Fanyaje?
Yeye mwanzo anafaa nielewe, hata mimi hata sikuwa nataka kuja kusikiza hizi maneno.
Na kuomba, unaona nitakupigia magoti.
Hapana, hapana, hapana. Hata upige magoti. Kwani mlikuwa mmeambia na msichana wako mpige magoti hapa?
Naomba msamaha.
By the way, alikupigia magoti.
Ah, mimi kila mtu
Yeah? Kwani mlikuwa mmeambiana?
kila mtu na njia zake. Oh, nakuomba nisamehe, urudi kwa nyumba, turudi kwa nyumba, msichana tujue vile tunamfanyia.
Mimi hapana.
Nakuomba unisamehe.
Mimi, can I be frank?
Unaona nimechukua mikono juu.
I want to be honest and frank with you, right?
Siwe ni mama ya kanisa.
Eh, mimi ni makanisa sikatai.
Siwe ni mama unaombaga kabisa kwa hiyo nyumba.
Eh, mi naombanga kabisa na niliomba Mungu aondolee hizo mavitu mnafanya. Niliomba sana.
Ehe, sitaki kuishi maisha ya peke yangu.
So what you are going to do?
Na kitu ya pili, sitaki kwenda kutafuta mtu mwingine huko niseme
No. I think I'm done to listening to you by the way. Mi nimechoka sana kukusikiza. Can you now listen to me?
na ehe.
I want to be frank and very open and very brief. Mimi story yangu mimi na ndoa wewe imeisha. Hiyo umemaliza.
Sasa nikuulize.
Mali mimi nitasikizana na wewe, hakuna mali unaniuliza. Mali mimi nitasikizana na wewe ni venye tutasaidia huyu msichana wetu na after tumemsaidia apate atoe mimba no like azae. Akishazaa kupatikana mtoto ni wako, you have to take responsibility.
Exactly, sijakataa.
Sawa?
Lakini kwa
But now ndoa yetu imeisha. Hiyo imeisha. Ulivunja from day one yenye uliamua kulala na mtoto wangu.
sasa wewe bibi yangu utaenda kuishi maisha yako peke yako tu ama unataka kuolewa?
I can do it no. By the way, I'm still young. I'm still young. Bado si niko na mtoto mmoja tu mwenye ndio huyu kichwa ngumu, si ndio?
Lakini huwezi olewa bibi.
No, listen, me achana na maisha yangu ya after this. Leave it alone. I'll deal with my own life.
But I don't believe ukiwa mama ya kanisa unaomba namna hiyo you can go and just be married again.
Me, I'm done with you. Hapana. Mi hadi kwanza nataka kuenda tafadhali. Unaniwestia time. Wewe una HIV, si ndio? Good for you. Continue with your life. Know how you are going to do with your daughter. Me, I'm out. Completely. Mimi mali tutasikizana na wewe ukitaka kunipigia simu, nipigie simu ukiniambia msichana wangu anafanya hivi na hivi, nataka hivi na hivi, hapo tutasikizana. The rest I'm done. Okay? James, tutapatana siku ingine. Annita, tafadhali, I hope sasa utanisumbua tena. Ah, watu wamenipea headache ya kutosha, hata wewe umeona.
Usijali.
Eh, I still need my time, my space. I need my time. Can I do that? Tuonana siku ingine.
Sawa basi.
Nimeenda.
We, watu wangu. Sasa kumeenda hivyo. Kumeenda hivyo. Kumeenda aje?
Okay. Annita, mimi sina la kusema. Huyo ni bibi yangu. Nimeomba msamaha, nimepiga magoti na yote amekataa. Nimejaribu kumwambia wacha, oh, wacha turudi kwa nyumba, wacha tuishi mzuri na amekataa. Yaani kama ameamua ama ni kama amepata mtu mwingine wa kumuoa. Hiyo haina shida. Kama amepata mtu wa kuoa, haina shida. Si maisha ni kila mtu, maisha ni yake. Kila mtu anasukuma maisha ni yake. Naomba niitie msichana wangu na yeye niongee na yeye. Mpigie simu niongee na yeye. Na yeye nione kama nitamuomba msamaha. Nikimuomba msamaha, nione maisha vile itaendelea.
Sawa basi. Hii simu yangu direct sijui kwa anapeleka. Watu wangu, stay tuned nikipigia msichana wake waweze waongee na yeye. Love you.